Respective kwenye usiku wa ugawaji wa tuzo Uni Awards, tuko na mheshimiwa ambaye ni mgeni rasmi usiku wa leo. Nitamuuliza maswali machache ili aweze kuendelea na ratiba zake na itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, habari?
Salama salama, hongereni sana kwa shughuli hii tangu mwanzo wa maandalizi mpaka sasa hatimaye imekuwa.
Asante sana mheshimiwa. Kwanza niwapongeze kama serikali, sasa hivi vijana mmetuzingatia sana sasa kwenye swala la vipaji. Hongereni sana.
Asante sana serikali. Sisi upande wetu hasa wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, unafahamu hii ni wizara hasa inaundwa na masuala ya watu wenye vipaji. Unaweza ukasomea michezo lakini lazima uwe na kipaji kuingia uwanjani kusakata kama ni kabumbu au kucheza mpira wa kikapu na vinginevyo. Lakini vile vile upande wa sanaa, kila sanaa ni kipaji cha aina yake, kuchora, kucheza, kuimba na mambo mengine, utamaduni hali kadhalika. Kwa hiyo sisi tunatambua, na ndio maana leo ni weekend, lakini tuko hapa kuwaunga mkono vijana wa vyuo vikuu katika tuzo zao za Uni Awards. Na sio tu kuhudhuria, lakini tumekuwa nao hata kwenye hatua za maandalizi, kwenye hatua mbalimbali wamekuwa wakitushirikisha.
Sawa sawa, asante sana mheshimiwa. Bila kukuchosha nikuulize kiufupi tu, unaweza kuambia nini vijana ambao wako vyuoni wana vipaji mbalimbali, lakini pia kama serikali kuna jambo gani kubwa sana ambalo linaweza kawa encourage vijana yoyote ambaye ana kipaji sasa hivi akikusikia, chochote ambacho unaweza kumwambia ili aweze kuamka aka show up kipaji chake, watu akakiona, chochote ambacho unaweza kumwambia?
Asante, umeuliza swali zuri sana, mawili kwa pamoja. Upande wa kwanza ni wito kwa vijana, usikizime kipaji chako. Si lazima uende kwenye ile michepuo ambayo ni maarufu kwa sababu tu ndio kitu ambacho unaona kwamba wenzako wanafanya. Ufate moyo wako, tii kipaji chako. Na kwa upande wa serikali kama ulivyouliza, sisi tunaunga mkono na tunasupport vipaji kwa kiasi kikubwa sana. Tunao mfuko kwa upande wetu sisi, mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni ambao unatoa mikopo kwa vijana hasa hasa kwenye upande wa hayo maeneo ya utamaduni na sanaa. Na mfuko huu unatoa mikopo kwa bei na kwa rate nafuu sana, na sasa hivi umeboreshwa, umeongezwa fungu. Kwa hiyo kijana ukiwa na kipaji, ukiwa na wazo lako lolote, nakutana na vijana wengi wana mawazo mbalimbali, tunawaelekeza nendeni mkaombe mikopo hiyo, hata kama hutofanikiwa, lakini wazo lako litaboreshwa, litawekwa sawa, na tunaendelea tu kuboresha ule mfuko. Kwa hiyo serikali inaunga mkono na inathamini vipaji, na ndio maana hata tunaunga mkono katika maeneo kama haya kwa kusupport Uni Awards. Na vijana ambao wanaona kabisa na kipaji fulani, fika katika ofisi zetu, tutakuelekeza. Kama sisi hatuwezi kufanya, basi tutakusaidia kupata wafadhili ambao wanaweza kukusaidia.
Asante sana mheshimiwa, nikuachie uendelee na majukumu mengine.
Asante sana, shukrani.